Ujambo na karibu sana. Ninayo furaha kubwa sana kuweza kukukaribisha kwenye Nondo katika siku hii ya leo. Na leo mimi naangalia ngano. Ni kwa namna gani ambavyo ngano itaweza kukunufaisha kiafya pamoja na kiuchumi, ama faida za ngano kiafya pamoja na kiuchumi. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa hayo. Na nikwambie tu kwamba ngano si kitu kigeni sana kwako, umekuwa ukitumia katika chapati, katika sambusa, maandazi na kadhalika. Lakini kwa wale ambao wanafanya biashara mbalimbali za nafaka, ngano sio kitu kigeni. Leo nakutajia faida zake hizo. Na nikwambie tu kwamba endelea kusubscribe, kushare, kucomment kwenye Jatu Talk TV. Na wakati huu kampuni ya Jatu PLC bado ule mwendelezo wa semina zake unaendelea siku ya Ijumaa tarehe 10 ya mwezi wa 9 Mtwara, jengo la PSSF House. Kuna semina kubwa sana pale ya Jatu PLC. Na kwenye semina hizi kuna vitu vingi sana. Ifahamu Jatu kwenye viwanda, masoko, kilimo pamoja na mikopo. Usisahau sasa hivi kuna kitu kinaitwa hisa, na hapo anza na ekari moja. Basi tusogee pale watu wote wa Mtwara kwa ajili ya kuweza kunufaika zaidi. Niko hapa kwa ajili ya kukupa madini haya ya Nondo, na leo ninayo ngano. Twende mapumziko, tutarejea.
Jatu PLC inakuletea fursa Mtanzania popote ulipo, na hii ni kwa wafanyabiashara wote wa maduka ya bidhaa za vyakula maarufu kama Mangi, bila kusahau wasambazaji wa bidhaa za vyakula kwa maana ya distributors. Kampuni ya Jatu PLC inakuja na fursa ya Mangi Shop pamoja na distributors. Kampeni hii itaendana sambamba na fursa ya kula ulipwe. Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini.
Sasa kabla tujaenda mbali sana, zao hili la ngano pia kupitia kampuni ya Jatu PLC unaweza kulima na kampuni ya Jatu PLC pale katika mkoa wa Rukwa, Sumbawanga ndiko sehemu sahihi kabisa ambapo kuna mashamba mazuri kabisa na unaweza kushiriki kwenye mradi huu wa kilimo cha ngano na kampuni ya Jatu PLC ambapo ni rahisi sana. Na nikwambie tu kwamba ukiweza kushiriki kwenye huu mradi utaweza kunufaika kwenye masoko ya uhakika, lakini hata zile gharama za ghala zile na swala zima la kuweza kupata kilimo cha kisasa zinapatikana Jatu PLC. Hizo ni kati ya faida kubwa sana ambazo zinapatikana ukiamua kulima na kampuni pendwa ya Jatu PLC. Kwa hiyo ngano utailima na Jatu PLC. Huu ni wakati wa kwako sasa, unaweza ukakodi ama unaweza kununua shamba. Sasa kwa taarifa zaidi mtembelea kupitia website zetu www.jatukilimo.com, tembelea pale kwenye page zetu za Facebook Jatu_PLC, Instagram Jatu_PLC. Ukifika huko utafahamu kila kitu kuhusiana na utakodi vipi, utanunua vipi shamba na ukashiriki kwenye mradi huu wa kilimo cha ngano. Na kwa sasa hivi ekari moja umenunua hisa za Jatu PLC, sasa huu ndo wakati wake. Moja kwa moja sasa niweze kukwambia kuhusiana na ngano. Ngano kwanza, kama nilivyokuambia, ni moja kati ya vitu ambavyo kawaida kwenye maisha yetu ya kila siku tumekuwa tukivitumia, huenda ikawa katika siku nzima ama nusu siku, haipiti wiki bila kuweza kuzitumia ama kutumia ngano kwenye maisha yetu ya mzunguko ya kila siku. Ngano yenyewe inavunwa kutokea katika mmea wa majani ambao unafahamika kwa jina moja linaitwa Triticum. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina faida kubwa sana kwenye mwili wako. Na ngano hii ambayo tunaizungumzia, kuna ngano za aina mbili. Kuna ngano ambayo imekobolewa, ambayo hii yenyewe inakuwa katika mtindo wa unga mweupe, na kuna ile ngano ambayo haijakobolewa ambayo hii kwa muonekano wake kuna yale majani ya kahawia. Hii ngano ambayo haijakobolewa ina faida kubwa sana kwenye mwili wetu kwa sababu hii ina virutubisho vya 100%. Lakini ngano ina virutubisho vingi sana. Ngano ina virutubisho kama protein, kuna vitamin, kuna wanga, lakini pia kuna mafuta, kuna nyuzi nyuzi. Hivyo ni baadhi ya virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye ngano. Sasa bila ajizi, moja kwa moja nianze kukutajia ama kukupa ama kukuelezea zaidi kuhusiana na faida ambazo zinapatikana katika ngano kiafya pamoja na kiuchumi. Na tuanze hapa kiafya. Kiafya huenda ikawa ufahamu, lakini kubwa zaidi ni kwamba kupitia virutubisho aina ya nyuzi nyuzi na fibers hizi zinasaidia kwenye matatizo. Kuna wale watu ambao wana matatizo ya haja kubwa zile. Kwa hiyo ukiwa unatumia hizi inasababisha mwenendo unakuwa mzuri zaidi. Hapa nafikiri tumeelewana. Lakini pia kupitia hizi nyuzi nyuzi zinasaidia pia kupambana ama kupigana na baadhi ya bacteria ambao Wanakuwa tumboni. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida wapo ya kutumia ngano. Lakini pia ngano ina faida nyingine. Ina faida ya kuweza kukuepusha kupata saratani ya utumbo mwembamba. Kwa namna gani? Kuna uwepo wa antioxidant ambayo unaweza ukasema hii ni aina ya molecule ama ni molecule ambayo inapambana kwenye miili yetu, na hii inasaidia kwa mfano unapata matatizo yale ya heart disease ama matatizo ya kansa. Kwa hiyo kwa namna moja ama namna nyingine uwepo wa hizi antioxidant zinasaidia kuweza kupambana na kukuepusha, lakini pia inasaidia kuweza kuondosha mawe kwenye figo, lakini pia inawaepusha watoto wadogo kuondokana na pumu, lakini uwepo wa wanga katika ngano inasaidia mwili kuweza kuupa nguvu. Na kingine zaidi ni kwamba uwepo wa madini, nimekuambia mwanzo hapo kwamba kuna vile virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye ngano. Sasa uwepo wa madini, kwa mfano madini ya kopa inasaidia kuweza kuifanya mifupa inakuwa imara zaidi, lakini pia katika uundaji wa chembe chembe za damu, si ndio? Kwa hiyo moja kati ya faida ambazo zinapatikana kutoka kwenye ngano. Sasa hizo ni faida za kiafya, lakini faida za kiuchumi ambazo zinapatikana kwenye ngano, basi moja kwa moja hapa tunaizungumzia Jatu PLC, ambapo ukiweza kulima ili zao na Jatu, kwa maana kwamba huu mradi upo Rukwa Sumbawanga, kuweza kushiriki na Jatu PLC kwa sasa utaweza kupata faida za kiuchumi. Faida mojawapo ya kiuchumi ni kuweza kujihakikishia soko la uhakika, lakini pia kuepusha baadhi ya gharama, kwa mfano gharama za ghala na kadhalika ambazo zinapatikana endapo wewe utaamua kuweza kulima mwenyewe, pia kilimo cha kisasa. Kwa hiyo kiuchumi ni kwamba unaweza ukalima na usiwe na uhakika wa faida ya mazao yako yale, lakini ukilima na Jatu, kwa sababu tunalima kisasa zaidi, basi wewe unajihakikishia nafasi kubwa ya kuweza kupata faida zaidi. Kwa hiyo niendelee tu kukwambia kwamba kwa hivi sasa wahi kodi ama nunua shamba ili uweze kuwa sehemu, na kuna wale wanufaika wa Jatu SACCOS Limited ukiwepo kule, kuna ile moja ya tatu ambayo inakupa faida kubwa sana na unaenda kufanikiwa zaidi kiuchumi utapolima zao hili na kampuni ya Jatu PLC kuanzia hivi sasa. Leo tulikuwa na ngano na sina budi kusema kwamba bila shaka umeweza kufahamu makubwa sana na umeweza kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine kifikra, na sasa hivi basi ngano unaichukulia thamani kubwa sana, si ndio? Kuna ile dhana ya kula ulipwe, yote haya na ngano na Jatu PLC. Sina tena la ziada kwenye Nondo leo. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, nyuma kamera usaidizi mkubwa wa director pamoja na Josh Kuruga. Tukutane katika wakati mwingine. Niendelee kukusisitizia tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 Mtwara, semina kubwa inafanyika. Sogea pale uweze kufahamu kuhusiana na kiviwanda, kilimo, masoko pamoja na mikopo, hisa za Jatu PLC, kwa vipi utaweza kuanza na ekari moja. Lakini kuna hii wiki ya mavuno kule katika kanda ya kaskazini. Sasa hivi tunaelekea kule Kilimanjaro. Watu wa Arusha wamenufaika kikubwa sana kule, na meneja yuko kule Mohamed Simbano, kila kitu kinaweza kuwa sawa. Hata timu ya Jatu Talk TV imekita kambi kule. Niendelee kukusisitizia kuweza kushuhudia matukio yote haya, hizi semina ambazo zinafanyika pamoja na matukio ambayo yanaendelea kwenye kampuni ya Jatu PLC. Kutizama Nondo pia subscribe Jatu Talk TV.